Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa mkondo wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi barani Afrika na nje ya bara la Afrika, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, wakienda kuialika klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ukiwa ni mchezo wa kundi A, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya CS Constantine katika mchezo wao wa kwanza ambao walicheza dhidi ya Sfaxien pale nchini Tunisia waliibuka na ushindi wa bao 1-0, huku mnyama Simba naye mchezo wake ambao alicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya FC Bravos aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa ni mechi ngumu, mechi dume ambayo itakwenda kuchezwa pale nchini Algeria. Kwa hiyo tunaona kwa sasa vinara katika kundi A, Simba wapo nafasi ya kwanza wakiwa na alama 3, huku CS Constantine wakiwa katika nafasi ya pili wakiwa na alama 3 vile vile. Na ukiangalia wao walitoka kupata ushindi ugenini. Sasa ni zamu ya Simba kwenda kucheza na yeye ugenini. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi wanatamani kuifahamu CS Constantine ni klabu ya aina gani? Je, ubora wake uko wapi? Ngoja tukaifahamu historia kidogo ya klabu ya soka ya CS Constantine. Fahamu klabu hii ni klabu ambayo kwa upande mwingine inatokea katika nchi ya Algeria, na klabu hii ilianzishwa mwaka 1898, miaka 126 iliyopita. Kwa ni klabu kongwe kweli kweli pale nchini Algeria, na wana jina la utani ambapo jina la utani wanaitwa The Dian. Kwa hiyo ni miongoni mwa klabu kubwa sana barani Afrika. Fahamu kwa upande mwingine klabu hii kunako ligi kuu ya nchini Algeria msimu uliomalizika 2023-2024 katika timu 16 walimaliza katika nafasi ya tatu, ndiyo maana wakaweza kufuzu kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kunako historia katika michuano ya kombe la shirikisho sambamba na klabu bingwa barani Afrika, michuano inayosimamiwa na CAF, wamewahi kushiriki mara 4, ambapo mara yao ya kwanza kushiriki ilikuwa ni katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 1998, ambapo mwaka 1998 waliishia katika raundi ya kwanza tu, yani first round. Lakini msimu mwingine uliofuatia kushiriki ni kombe la shirikisho mwaka 2020, mwaka 2014, ambapo mwaka huu waliishia katika second round, kwa hiyo waliweza kutolewa na kushindwa kuqualify kwenda group stage. Na msimu uliofuatia 2016 wakaishia tena katika second round ya kombe la shirikisho. Lakini mwaka 2018, 2019 kunako michuano ya klabu bingwa waliweza kushiriki mpaka kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda klabu hii inaimarika kweli kweli kunako michuano ya CAF. Kwa hiyo mara ya mwisho wa kushiriki waliishia robo finali katika CAF Champions League, na sasa wameweza kufuzu kwa mara ya kwanza kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni klabu kongwe ambayo kadri kukicha inakuwa. Na ifahamike kunako ligi kuu ya nchini Algeria kwa sasa CS Constantine ndiyo vinara, ambapo tunaona CS Constantine wameweza kuipiku mpaka klabu ya soka ya MC Alger ambao wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kunako ligi kuu ya nchini Algeria wao wamecheza mechi 10 wakiwa katika nafasi ya kwanza, wakishinda mechi 5, wakitoa sare michezo 3 na kupoteza michezo 2. Wamefunga magoli 8 huku wao wamefunga mabao 11 huku wao wakiruhusu magoli 8 wakiwa wana faida ya magoli 3 na alama 18. Katika nafasi ya pili ndio yuko MC Alger ambaye anakwenda kukutana na Yanga akiwa amecheza mechi 10, yeye ana alama 17. Kwa hiyo tunaona CS Constantine kwa sasa ndio vinara katika ligi kuu ya nchini Algeria, na ni klabu ambayo ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani basi kinaumana kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndiyo klabu ya MC Alger ambayo kwa upande mwingine imeanzishwa miaka 126 ikiwa na maajabu yake inayokwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi, mchezo wa mkondo wa pili pale nchini Algeria, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Disemba 8 mwaka 2024. Muda wa mchezo huu bado haujaweza kufahamika mpaka pale ambapo utatolewa, basi tutakuja kukujuza hapa hapa ndani ya chaneli yetu.